Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, leo tupo bado katika somo letu, yani katika vipindi vya masomo. Kama unavyojua Vumbua TV ni TV, hatudili na kitu kimoja tu, tunapambana kuhakikisha tunaifikisha elimu yetu kwa namna yoyote ile kwa audience wetu au wananchi wenzetu wa Tanzania. Naam, tuko katika program za Watanzania Tumuelewe Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naam, leo hii tuna bezi katika elimu zaidi na tupo katika elimu ya kiuchumi. Yani tupo kwa ajili ya kuelimisha jinsi gani tuna uwezo wa kufanya uchumi wetu uende mbele. Yani tunaongelea uchumi wa taifa zima na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Naam, tukiangalia katika somo letu la leo ni kwamba katika hali ya uchumi wa kitaifa kiukweli wanasema mambo yanaenda vizuri na takwimu ndo hizo kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa uchumi wake kukua kwa kasi nzuri, japo watu wengi hawawezi kuelewa, lakini hili linakuja hasa katika swala la miundombinu, kwani uchumi hauwezi kutengamaa kama bila kuwa na miundombinu. Mpaka hivi sasa ndio hivyo tunavyoona barabara zinazidi kujengwa kwa kasi ya ajabu, japo tatizo la sisi Watanzania wengi hatutaki kusikia hayo mambo kwamba hata viongozi wengine waliopita walifanya, lakini tunaangalia uchumi wetu tunaweza kufanya vipi. Naam, viwanja vya ndege ukiangalia vingi vinazidi kujengwa na tunashukuru Mungu, serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Magufuli imeweza kuagiza ndege mpaka hivi sasa tuna takribani ndege kama 8 na mipango ya serikali ni kuwa na ndege kama 17. Hiyo ni kwamba tunaenda vizuri, kwani nchi itawezaje kujitangaza? Mfano angalia, bahati nzuri hata ndege zetu, kuna ndege mpya ambayo inaweza katua hivi karibuni Tanzania ambayo imeandikwa Rubondo Island. Yani lengo ni yani tatizo sio ndege, ndege inaleta nini? Yani kitendo cha kuandika tu Rubondo Island ni swala moja zuri la kuweza kuhakikisha kabisa kwamba inaweza. Naam, yani kitendo cha ndege zetu mfano kuandikwa Mikumi, kuandikwa Dodoma ni kuitangaza nchi yetu. Yani tunaitangaza nchi yetu, kwani hizi ndege haziruki Tanzania tu, zinaenda hadi nje ya nchi kama South na wapi. Sasa watajueje kwamba kuna nini katika nchi yetu? Sasa tayari kwa namna moja ama nyingine ndege hizo zina uwezo wa kuleta watalii ambao watasababisha pato la nchi kukua na pia vijana wetu na watu wengi kuajiriwa katika swala hilo. Naam, tukija katika masuala mengine ya kiuchumi ambayo sasa tunakuja, ambayo kwa mfano unazungumzia miundombinu kama ya umeme. Kiukweli tuache masiala, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini kwa kipindi cha toka serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, kiukweli swala la tatizo la umeme kiukweli limekuwa sana historia kwa mikoa mikubwa kama Mwanza na Mbeya na sehemu nyingine kama Arusha, ambako kiukweli tuna fans wengi wa Vumbua TV wanazidi kutupa ripoti kwamba umeme umekuwa ni nadra sana kukatika ovyo. Zamani kama mnakumbuka wengi, kulikuwa kuna mgao wa umeme. Hilo ni swala ambalo kiukweli unatakiwa kuliangalia. Naam, ndio hivyo tena. Ukiangalia vitu vingine vingi ni kwamba kwa sasa swala la uchumi kidogo limekuwa limeimarika, lakini tukija katika uchumi wa mwananchi mmoja mmoja ni kwamba huko kiukweli serikali kazi yake kuhakikisha inaandaa mazingira mazuri sana kwa ajili ya wananchi wake, ndo kama barabara na miundombinu mingine. Lakini kwa mwananchi mmoja mmoja napo inakuja swala la kwamba kila mtu anatakiwa apambane kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Yani cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii bila kulaumu. Tatizo la watu wengi wanataka kulaumu kwamba matatizo yao yamesababishwa na mtu fulani. Naam, fursa tulizo nazo nyingi Tanzania ni fursa kama za kilimo, fursa kama za biashara. Ukiangalia nchi yetu ni nchi pekee ambayo unakuta wafanyabiashara ndogo ndogo wanaweza kufanya biashara kwa uhuru. Mfano swala kama la vitambulisho vya machinga, kiasi kwamba kwa sasa tumeongea na machinga walioko maeneo kama ya Mwanza, Dodoma na Mbeya, kiasi kwamba wanafanya biashara kwa uhuru kwa kuwa na kitambulisho tu cha T-shillings 20,000 ambazo huwezi kuzikuta katika nchi nyingine. Hivyo hiyo ni kama fursa ambayo mwananchi anatakiwa afanye ili kuweza kujiletea maendeleo.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.